Wachawi wana mbinu nyingi za kuharibu, washirikina wana mbinu nyingi za kuharibu maisha. Mkono wako unaweza kufungwa hata kwa maji ya kunawa. Anaweza kukuporomosha kwenye magari sita akakuacha una hata nauli ya kupandia daladala, unabakia hela ya kula tu. Unaweza kuwa na riski nyingi au nyepesi, lakini shetani akaja akaifunga.
Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, leo bwana tunaongea na Dr. Sulle. Dr. Sulle anakuwa anatufundisha mambo mengi kuhusiana na tiba ya kisayansi ya mwili kawaida na kiimani zaidi. Lakini leo nikasema twende kiimani zaidi, hasa kuhusiana na ile mtu anavyoamini kuhusiana na bahati. Kuna watu wanaamini kuhusiana na miaka yao, watu wanaamini kuhusiana na mwezi aliozaliwa, watu wanajumlishaga tarehe zao walizozaliwa, kuna watu wanataja majina yao na kuambia ukiwa na jina hili ukifanya hivi siku hii utakuwa na bahati hii. Nikasema sio mbaya leo tuje tuongelee hilo na Dr. Sulle. Dr. habari ya leo?
Salama kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, sijambo.
Hongera bwana, naona kazi unaifanya tunaiona huku.
Asante sana, nishukuru pia, lakini ashukuriwe zaidi Mwenyezi Mungu ambaye kwanza amenipa elimu ya kuyafanya ninayofanya, mbili amenipa afya ya kuweza kuyafanya kutokana na afya njema, lakini tatu aliyenipa uwezo wa kiuchumi ambao unaniwezesha kuyafanya ninayoyafanya. Kwa hiyo shukrani zaidi zinamstahiki Mwenyezi Mungu ambaye ndiyo sababu ya yote haya. Naam.
Kubwa kabisa ndio hilo, lakini sio mbaya tukianzia na kuhusiana na hizi tarehe za kuzaliwa, majina, mwaka, mtu anakuwa anahusianisha hivyo na bahati zake. Mwingine anakuambia anafanikiwa labda kwa sababu ya jina langu na siku hii ya leo kukihusianisha na jina langu, sijui nyota yangu ni ya Simba, hivyo mtu anafanikiwa, lakini mimi sifanikiwi labda kwa sababu ya jina langu linatumika hivi na hivi. Nikasema sio mbaya tuje tuongelee bahati kuhusiana na wewe na vitu ambavyo vinakuja unavivaa baadaye. Wewe kama binadamu, kwa sababu najua unapozaliwa zile tarehe ni namba kwako, jina ni maneno tu yanatamkwa, lakini baadaye mtu anakuambia anafanikiwa au hafanikiwi kwa sababu ya hivyo vitu.
Asante. Kwanza nimefurahi sana kwa swali hili, labda linaweza kusaidia kuwapa watu elimu ya kutosha. Katika maisha ya mwanadamu kufanikiwa au kutokufanikiwa kunabebwa na mambo mengi ama kunabebwa na mambo kadhaa. Jambo la kwanza kabisa ni kadari ya Mwenyezi Mungu katika maisha ya mwanadamu. Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba umaskini na ndiyo Mwenyezi Mungu aliyeumba utajiri, kama alivyoumba uhai na umauti. Kwa hiyo wako watu Mwenyezi Mungu kawakadiria wawe maskini, yani kawaumba hivyo, na lengo la Mwenyezi Mungu kuwaumba wawe maskini ili wawe sababu, mtaji ama chanzo cha kuwasaidia wenye uwezo ama matajiri katika kutekeleza majukumu yao. Kwa sababu tungekuwa wote mabosi hakuna angeajiriwa. Tungekuwa wote matajiri hakuna angemtuma mwenzie. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kwanza ndo kakadiria umaskini. Umaskini sio uzembe wa mtu, umaskini sio uzembe wa chama, umaskini sio uzembe wa serikali, umaskini sio uzembe wa baba, wala umaskini sio uzembe wako binafsi. Wakati mwingine umaskini ni kadari ya Mwenyezi Mungu. Isipokuwa unaweza kuingia kwenye umaskini kutokana na sababu tofauti tofauti. Hilo la kwanza. Lakini la pili, yani hilo la kwanza namaanisha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika yale makundi 12 ya kinyota aliyowaumbia nayo wanadamu, kuna kundi Mwenyezi Mungu, makundi manne Mwenyezi Mungu amezigawa riziki katika makundi manne. Yaani riziki za viumbe vyote zimegawanywa katika makundi manne au mafungu manne. Fungu la kwanza ni la watu wanaopata kipato kingi kwa urahisi. Kundi la pili, watu wanaopata kipato kingi kwa shida. Kundi la tatu, watu wanaopata kipato kidogo kwa urahisi. Kundi la nne, watu wanaopata kipato kidogo kwa shida. Nitatoa mifano kote hapa ili nieleweke. Kundi la kwanza wanaopata kipato kingi kwa rahisi ni wale ambao Mwenyezi Mungu amewakunjulia riziki zao, weshakuwa na mabiashara makubwa, yeye hana haja ya kwenda site tena, yeye anapokea ripoti tu. Asubuhi akiamka anasoma email, anaangalia kwenye mapato na matumizi, jana makampuni yameingiza kiasi gani, matumizi yalikuwa kiasi gani, benki kuna akiba ya kiasi gani, keshi zilizomo katika maofisi ni kiasi gani. Yaani yeye hana sababu ya kuinuka kwenda kutafuta hela. Haendeshi lori, haendeshi basi, haendeshi ndege.
Yeye anakaa tu ofisini, akitoka ofisini nyumbani, nyumbani ofisini. Yeye kila kitu anakifanyia kwenye kompyuta na kujua leo kimeingia nini, kimetumikaje. Basi likianguka wala hana sababu ya kwenda kujua limeanguka wapi. Wako watu watajua linatokaje lilipoanguka, waliokufa wanalipwaje fidia, waliovunjika wanalipwaje fidia. Yaani yeye haumizi kichwa. Na pengine anaweza kujua basi lake limeanguka au lori lake limeanguka baada ya miaka 8, miaka 2, ambia gari ilishaanguka, ishatengenezwa, iko tena barabarani. Hawa ndo wanaopata riziki nyingi lakini kwa wepesi, yani hawatokei jasho. Alafu kuna watu wanapata riziki nyingi lakini mwenyewe lazima azunguke. Mara yuko China, mara yuko Uturuki, mara yuko Ufaransa, mara kakoswakoswa ndege kuanguka. Yani yeye maisha yake lazima ainuke mwenyewe. Anapata pesa nyingi kweli, lakini biashara zake zinamtaka aisimame yeye mwenyewe, lazima akatafute, lazima akasimamie. Yani mara kakoswa na kontena kumwangukia bandarini, anaangalia lisije likaibiwa hivyo. Yani anatafuta, ana kipato kikubwa lakini anakipata kwa shida. Alafu kuna kundi la tatu, wale wanaopata kipato kidogo lakini kwa urahisi. Yani yeye hana riziki kubwa, Mungu kampa kipato kidogo tu cha kawaida, lakini anakipata kwa urahisi. Yuko nyumbani, kuna watu wanaendelea kumuwazia, hivi mmemtumia mzee la kula? Unajua tangu 300,000 tuliomtumia wiki iliyopita hajatumiwa nyingine. Yaani yuko nyumbani, halimi, havuni, hafanyi biashara, hana duka, hauzi, kakaa tu pale. Kuna watu wanaingiza miamala kila asubuhi, yeye akishekala. Swala la nguo anasikia tu ishasonwa suti imeletwa. Yaani maisha yake yeye anafanyiwa kila kitu na maisha yanakwenda na anakula. Alafu kuna kundi wanapata riski ndogo lakini anaipata kwa shida. Huyu aliyekuwa analetewa kila kitu anajikimu tu kula, kulala, kuvaa. Hana uwezo wa kununua gari, hana uwezo wa kununua nyumba, hana uwezo wa kununua baiskeli. Yani anachotaka chochote lazima aombe, ila akiomba lazima atafanya nini? Atapata, kwa sababu riziki yake nyepesi. Alafu kuna kundi la tatu, la nne na la mwisho, hawa wana riziki ngumu alafu ndogo. Mfano, anabeba zege, anatoka asubuhi saa 12 anaenda kutafuta kibarua cha zege. Zege lenyewe analipa saa 3 usiku, yani zege limemwagwa kuanzia saa 12 mpaka saa 3 usiku. Hapo mchana kapiga ndefu kwa sababu hana hela ya kula. Alafu akifika jioni anapewa 10,000. Katika 10,000 hiyo ana bajeti 1,000 ya nauli kurudi tena kesho kwenye zege. 500 ana bajeti chai na mandazi mawili kesho asubuhi. 500 ana bajeti wali mkavu au na dagaa au na maharage mchana. Anabaki na 8,000. Anamwachia mkewe 8,000. Anambia katika 8,000 nunua unga, nunua sukari, nunua kuni, nunua hiki, lakini usisahau kuacha 500 kwa ajili ya watoto kuendea shule. Yani akirudi, akiondoka hakuacha kitu. Yani kule aende mtaji ni afya yake. Siku akiugua wamelala njaa, siku akikosa kibarua amelala njaa. Huyu ndio anapata kwa shida na kipato chake ni kidogo. Kwa hiyo kwenye kipato pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoumba wanadamu, amewaumba katika mafungu manne. Kuna wanao kipato kingi, kuna wenye kipato kidogo. Na hawa wa kingi kuna wanaokipata kirahisi au wanaokipata kwa ugumu, na hawa wa kidogo pia wanaopata kirahisi na wanaopata kwa ugumu. Hiyo ndio Mwenyezi Mungu alivyojalia wanadamu katika kipato. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa kwenye kipato ni kadari ya Mwenyezi Mungu. Inategemea wewe uko kwenye kundi gani. Inategemea wewe uko kwenye kundi gani. Riziki zako ngumu, nyepesi, za rahisi au za ugumu. Sijui nimeeleweka sawa. Lakini ukiachilia mbali hilo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametia mtihani. Kuna mashaitani, kuna hasadi na kuna sababu zingine zinazopelekea riziki kuwa ngumu. Kwa mfano, unaweza kuwa na riziki nyingi au nyepesi, lakini shetani akaja akaifunga. Let's say una jini mahaba, sawa, kakuingia shetani katika mwili, kaamua tu kukufanyia biashara maisha yako kuwa magumu. Yani umefungwa na jini, jini kakufunga, labda una jini mahaba, una dalili zile labda kama unakosa hamu ya tendo la ndoa, si vitu gani na vitu kadha wa kadha ambazo vinapelekea kuona kwamba wewe una tatizo katika mwili wako. Inakwenda ile mwisho wa siku wewe unajikuta kila unachokifanya hakiendi.
Lakini riziki yako ni nyepesi.
Riziki yako ni nyepesi Mungu alivyokuumba, lakini yuko shetani kaamua kuifunga tu wewe uishi maisha ya shida, uishi maisha ya dhiki. Sijui umenielewa sawa sawa? Unainuka wewe unaenda kufanya biashara, au unainuka wewe unaenda kuomba kazi. Yaani umeinuka unaenda kufanya biashara, umebeba biashara au umefungua biashara eneo zuri, mtaa mzuri, wateja wapo, duka la jirani linauza la kwako linatota. Wenzako wanauza laki kwa siku, wewe unauza 2000. Au unaenda kuomba kazi, una vyeti vizuri. Yaani ukiangalia A zimebebana, B mbili tu. Lakini wallahi kila ukiomba kazi hakuna anayefikiria kukupa kazi. Hakuna anayefikiria kukupa kazi. Kwa sababu kila mmoja anaona hustahili kupata kazi. Na ikitokea umepewa kazi, basi humalizi muda unafukuzwa, tena bila ya sababu za msingi. Ushafukuzwa, utakiwi kubaki kazini, unaondolewa bila sababu, au unafanya kazi unatukanwa, magomvi, kila jambo likitokea dogo unatajwa wewe ndo umeharibu. Sasa hivi ni vikwazo vingine vinazuia maisha. Kuna watu wanao njia nzuri za riziki, lakini anaikutana na vikwazo vya shetani. Au umerogwa, yani mtu kakufanyia uchawi wa kupunguza mali yako. Labda we katika maisha yako unacho kitu unapata, afu unapenda sana kutoa, lakini sio kila unayempa analenga kusaidiwa. Kuna wengine unawapa wanalenga kukuharibia. Usitoe kirahisi rahisi. Ndio maana sio tu hivyo, mkono wako unaweza kufungwa hata kwa maji ya kunawa. Narudia hicho kipande watu wakielewe. Mtu anaweza kufungwa riziki kwa mikono yake mwenyewe kwa maji ya kunawa. Mtu anaweza kutaka kukupiga kupitia maji ya kunawa. Natoa mfano. Mtu anataka kukuroga, labda anakuona una maisha mazuri na nini, akakukaribisha tu nyumbani kwa bwana, karibu chakula nyumbani. Si umenielewa? Alafu kuna bomba la maji au kuna chombo cha kunawia pale, au unaletewa maji chombo cha kunawia eh? Alafu unakinga mikono. Angalia nilivyokinga hapa. Unaona huu mkono wa kulia? Unaona huu mkono wa kulia? Wa kushoto umekaa chini, wa kulia umekaa juu. Na nawa hapa. Yaani nimeanza hivi. Unaona nimeanza hivi? Unaona hivi nilivyoanza? Manake maji yanaanza kudondoka mkono
wa kulia unakuja kushoto.
Alafu nakuja wa kushoto. Basi haya maji yanaweza kutengenezwa kila ulichokishika kikaharibika.
Okay.
Kila ulichokishika. Unaweza kuwa ulikuwa na mali nyingi, una maduka, una mahoteli, una magari, lakini ukitengenezwa mkono wako wa kupokelea ambao ndo wa kulia kwa wakati unanawa maji, yani gari zote utauza, nyumba zote utauza, biashara zitakwenda, maduka yatafilisika, alafu nao utakuwa omba omba. Utakuwa badala yake ulitakiwaje? Ulitakiwa unawe kwanza kwa mkono wa kushoto. Yani uruhusu maji yaangukie mkono wa kushoto. Mkono wa kushoto ni kinga, akiyachukua akikupiga uendi.
Watu wengi hawajui, na unajua watu wengi tumeshazoea tunaanzia mkono wa kulia.
Sasa kwenye kunawa chunga sana kwenye shughuli, usikurupuke tu. Wachawi wana mbinu nyingi za kuharibu, washirikina wana mbinu nyingi za kuharibu maisha. Mkono wako ndio kipato chako. Mkono wako ndo maisha yako. Mtu anaweza kuchezea mkono wako kwa pesa unayompa mwenyewe. Rafiki yako unampa pesa akale, akalipe kodi ya nyumba, ndo huyo huyo anaweza kukumaliza ukafika mahala ukawa omba omba kuliko yeye. Na anaweza kufanya hivyo akachukua hayo maji akayatengeneza, ilo pato lote likahamia kwake, akabeba nyota yako na ukawa maskini. Badala ya yeye kukuomba wewe, wewe ukaenda kumuomba yeye. Sasa wakati mwingine washirikina wanaweza kutumia vitu mbalimbali kukuvurugia maisha yako, ima mashetani wa kijini au kwenye hasadi Au uchawi unaweza kukuharibia maisha yako yakawa magumu, na wakafunga riziki zako, wakafunga kipato chako. Riziki Mungu amekadiria, ile ya kula ile haiishi ile mpaka unaondoka duniani, ile Mungu kajikomiti anatoa tu. Lakini ile pesa ya mafanikio, yani kuvaa kiatu kizuri, kununua nguo nzuri, kulala mahali pazuri, kula chakula kizuri, kuendesha gari nzuri, hii Mungu karuhusu watu waichezee. Riziki Mungu anaruhusu kila mtu aipate. Hata ukikaa kwenye pango, Mungu anaweza kuleta ndege akakuletea chakula ukala. Lakini pesa ya kipato, yani kile cha ziada kinachoendesha maisha, yani kununua gari, kupata nyumba nzuri, kuvaa vizuri, kula vizuri, hiki shetani anakichezea, hiki mchawi anaweza kukichezea. Anaweza kukuporomosha kwenye magari sita akakuacha huna hata nauli ya kupandia daladala, unabaki hela ya kula tu. Na ulikuwa na gari sita za kutembelea. Ulikuwa leo unataka Prado, kesho unaendesha hiki, kesho basi ukafika mahala unatafuta nauli ya daladala pia unapiga mtu mzinga. Kwa hiyo kitu cha pili kinachoweza kukumtia katika umaskini mtu Mwenyezi Mungu alivyoumba ni asbabi, sababu, shetani, uchawi, hasadi, hivyo vinaweza kukuharibia maisha, uchumi ukaharibika na mtu ukawa maskini, na mtu ukaharibikiwa, kila kitu kikawa hakina thamani katika maisha yako. Kwa hiyo sio kila anayeharibikiwa maisha eti nyota yake ndiyo sababu, sio sahihi. Sio sahihi kabisa. Kuna wengine sababu ni hizo nilizozitaja, lakini wengine wanabaki katika maisha walionayo kwa sababu wanafanya yasiyofanana na mahitaji yao. Unajua, wacha nikuambie, ukitaka kufanya biashara ya mizigo ununue gari ya mizigo.
Ndio.
Ukitaka kufanya biashara ya abiria nunua gari ya Sasa niambie wewe, una Fuso alafu unataka kupeleka abiria Mwanza.
abiria. Unasafirisha abiria.
Niambie wewe.
Itakuwa ngumu sana.
Una Fuso alafu unataka ukalipaki Magufuli Terminal lipeleke abiria Mwanza. Niambie, utapata abiria?
Hapana. Hiyo biashara ni ngumu.
Huwezi kupata abiria, eh?
Ndio.
Kwa sababu Fuso kazi yake sio kubeba nini? Abiria. Ziko nyota, ukifanya kazi fulani kwa nyota yako ufanikiwi. Ni sawa umepaki Fuso mahala pa kubebea abiria.
Okay.
Watu hawapandi. Kwa lile lengo la kupata faida utalikosa. Kwa upo wakati pia nyota inataka ikutumikie kulingana na mahitaji ya kazi unayotakiwa kuifanya. Haiwezekani wewe nyota yako kuwa mwalimu unajitia ufundi kuwa mwanajeshi, hufiki, utafukuzwa tu uko jeshini. Japo umejitahidi, umesoma, umekwenda jeshini, umeanza kazi, itatokea safari sababu ya kibwegebwege tu utoke katika hiyo jeshi. Hilo moja. Jingine ambalo ni muhimu sana ni kuangalia matokeo ya shughuli unayoifanya katika kutafutia riziki. Kubadili kazi ni kitu muhimu sana. Yaani kufanya hijra, kuhama kutoka aina moja ya utafutaji kwenda aina nyingine ya utafutaji. Kubadili system ya utafutaji ni ndio system bora ya maisha. Mwanadamu ameumbwa kwa mabadiliko. Wakati ulizaliwa ulikuwa huwezi kukaa, unalala tu. Ukafika mahala ukawezeshwa kukaa, ukafika mahala ukakunja goti ukatambaa, ukafika mahala ukasimama dede, ukafika mahala ukatembea, ukafika mahala ukakimbia. Hizo ni hatua. Mwanadamu hata kwenye utafutaji yuko hivyo. Usio wewe umeanza biashara ya hardware mwaka 1980 mpaka mwaka 2026 unataka kuuza hardware, hakuna atakuja kununua kwako. Yaani wewe ulikuwa mpiga debe wa stendi kwa ajili ya kujaza madaladala tangu mwaka 1986, unapata shilingi 50 jioni unakula, maisha yanakwenda. Mwaka 2024 unataka uendelee kuwa mpiga debe wa daladala ambaye sasa ndo anapiga mateja, akipata 10 anaenda kuvuta unga, na unatarajia ujenge kwa kazi hiyo, utoboi. Ulikuwa seremala miaka 10 umeona imegoma, badili kazi. Ukiona umestiki katika kazi miaka 5 6 imekataa, badili kazi.
Tafuta kitu kingine ufanye, using'ang'anie pale pale tu. Inawezekana njia unayoitumia sio yako ya kukutoa. Ukibadili kazi unafanikiwa. Nakupa mfano hai. Jana kuna mahali nilikuwa nakimbia, nikasema nisitembee na gari, nitafute bajaji ili nipeleke. Nimesimama na begi yangu na kwenda mahali, ikapita bajaji nikaipiga mkono. Jana namaanisha jana tarehe 24, 23 jana. Wakati naipiga mkono ile bajaji ikaja. Kashushi kasogeza ile bajaji, kaambia na mizigo yangu, kachukua begi yangu akaniwekea nyuma nikakaa. Mara ikaingia simu nikawa napokea, nazungumza. Ilikuwa simu ya Kenya. Wakati nazungumza na ile simu WhatsApp, yule akastadi sauti, akagundua huyu Dr. Sulle. Akamwambia, mzee shikamoo, wewe Dr. Sulle. Nikamwambia, mbona umepanda gari leo na bahati umepanda bajaji yangu? Nikamwambia ndio. Kwani mzee unapandaga hivi? Nikamwambia mimi napanda hata boda boda mimi napanda. Kwa sababu mimi katika maisha yangu naishi maisha ya kawaida. Mimi sitaki kujiona kwamba mimi sasa hivi kuna vitu fulani siwezi. Na walinzi, lakini uko wakati naweza kutembea bila walinzi. Sasa hivi niko Dar es Salaam, walinzi wangu wote wako Mwanza. Kwa hiyo mimi naweza kuishi maisha yoyote. Basi katika story story tunakwenda, mwisho wa siku anambia mzee, bwana mimi wewe umenifundisha kitu kikubwa sana. Nikamwambia kitu gani? Akanambia ile story yako ya kusema ukiona kazi moja haikulipi badili, ingia kwenye kazi nyingine, lile mimi limebadilisha maisha yangu. Nimejifunza lile jambo. Nikamwambia umetokewa na nini dogo? Akanambia wallahi mzee, hii bajaji unaona ya kwangu. Namuuliza unasema? Anambia mzee, hii bajaji mimi ya kwangu. Mimi nilikuwa naendesha guta la miguu mitatu, baiskeli ya kunyonga. Mwisho wa siku mimi nikasema kwa nini nisijifundishe kuendesha bajaji? Nikalazimika kwenda kusoma. Niliposoma nikapata fursa ya kuendesha bajaji. Nikaendesha bajaji miaka miwili. Yule mtu akanambia mwaka huu nataka nikupe nafasi, hii bajaji niletee kiasi fulani kila siku, ikimaliza mwaka hii bajaji ya kwako. Kwa hiyo mwaka wa tatu mimi nilichokifanya nikamlipa kwa wakati. Badala ya miezi 12, miezi 9 mimi nikawa nimemaliza, miezi 4 kabla. Yule bwana akanambia bajaji yangu, akaniandikishia mkataba. Lakini wakati mimi ananipa hii bajaji, yeye ashanunua bajaji ngapi? Mbili mpya. Sasa mzee, mimi nisingebadili fikra nikabaki kwenye guta, mimi saizi ningekuwa na nyonga kiuno tu. Lakini leo mzee, mimi naendesha bajaji hii ya kwangu na mbele kaiandika subhanallah. Kwa hiyo nataka niseme tu kwamba kubadili katika maisha, wakati mwingine unahitaji kubadili kazi. Usiwe unang'ang'ania biashara moja tu hiyo hiyo. Usiwe unang'ang'ania kazi moja tu hiyo hiyo. Umeajiriwa kampuni fulani miaka 10 unaendesha malori, unaona biashara imegoma, badili kuendesha malori, inawezekana sio njia yako, utakufa bure na ajali. Fikiria kutafuta kazi nyingine ya kufanya. Tafuta kutoka hayo kwenye hayo malori hata 300,000, fungua genge. Inawezekana kufungua genge ndo kukakufungulia maisha. Ukajikuta kutoka kwenye kuuza genge, badala ya kuwa dereva unayepanga, unakuwa baba muuza mwenye nyumba, lakini unauza genge. Kubadili maisha katika maisha yako, kubadili kazi katika maisha yako ili kutafuta riziki zako za halali ni bora zaidi. Maisha yanahitaji kubadilika. Kwa hiyo katika maisha, umaskini ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Nilitaka kwanza nilifafanue hili ili watu waelewe kwamba swala la mtu kuwa tajiri, kuwa maskini au kuwa na uchumi standard wakati, hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Japokuwa vikwazo vipo na vinaweza kukuzuia kufikia malengo. Nini ufanye? Cha kwanza kabisa ni kujitathmini na kujitambua. Una vikwazo vya kiuchumi? Usiridhike na umaskini ulionao. Inawezekana umaskini wako sio kudura ya Mungu. Umaskini wako ni sababu zinazosababishwa na watu uliowasaidia mwenyewe, au watu ambao walikuona mapema mafanikio yako wakayapiga stop nyundo yasiendelee. Au inawezekana watu unaowasaidia ndio kikwazo cha maisha yako, au inawezekana una mashetani wamekuzunguka, majini wachafu, au umepigwa na hasadi, au umepigwa na uchawi. Cha msingi ni kujitathmini kwanza, nini kinachopelekea kuwa na hayo maisha magumu. Na hapa kuna kitu nataka nikiongeze. Watu wengi wamekuwa wakinipigia simu, Anaambia dokta, bwana mimi nimechoka na maisha magumu. Mimi nishakuwa na maisha magumu sana, ninachohitaji sasa msaada wako. Mimi nataka uchumi ubadilike, mimi nataka mali. Mimi nataka kuwa na maisha mazuri, mimi nataka kumiliki utajiri. Wako watu wengi wananipigia hiyo simu. Lakini kitu pekee ambacho watu wengi wameamini ninachokisema ni sahihi juu ya majibu yangu. Yaani watu ambao wamepita huko mitandaoni wakaona watu wanaowasaidia, mwisho wa siku wakaona kumbe ni matapeli watupu, ni sistimu ninayoitumia mimi katika swala zima la kumsaidia mtu. Mtu akipiga simu, cha kwanza kabisa anamwambia kabla hujasema unataka utajiri, kuna vitu unatakiwa kuvijua. Kitu cha kwanza kabisa lazima tujue tunakusaidia kutoka hatua gani. Unajua kuna mtu anahitaji kusaidiwa katika msingi. Kuna mtu anatakiwa kusaidiwa katika secondary. Kuna mtu anatakiwa kusaidiwa katika university. Hata lugha ya Kiingereza kama hujui au Kiswahili, kuna mwanafunzi anafundishwa kuanzia msingi. Kuna mwanafunzi anaanzia katika hatua ya kati. Kuna mwanafunzi anaanzia hatua ya juu. Anavyofundishwa mwanafunzi wa primary, wa chekechea Kiingereza na primary, si sawa na anayefundishwa darasa la 7 na sekondari, wanatofautiana. Kwa sababu angalau unakuwa na msingi. Sasa wewe unaponipigia simu unaniambia mimi nataka utajiri, kitu cha kwanza nakuuliza nataka kujua uko katika hatua gani ya maisha. Mwingine akamwambia shekhe, mimi bwana Mission Town tu. Mwingine anakwambia mimi bwana nina genge la 400,000. So una genge la 400,000 unataka utajiri? Si unajidanganya, unatafuta mtu akudanganye. Genge la 400,000 huwezi kuwa tajiri. We kwanza unatakiwa utengenezewe msingi wa kuwa na riski nyepesi. Yaani tukufanye lile genge la 400,000 tulipandishe uwe na biashara ya milioni 4, milioni 5. Ili kwanza uwe na uhakika wa kula unachotaka, kuvaa unachotaka, kulala unavyotaka. Uwe na biashara ambayo inaweza hata ukiugua ghafla una akiba ya milioni 2, 3. Hii ni hatua. Kwa kuna mtu ili umsaidie katika uchumi lazima umwanze chini. Uchumi wake ni mdogo, unamwanza chini, unambeba. Umtengenezee mazingira ya kumfanya kama alikuwa anauza 150,000 kwa siku, angalau tumsogeze awe na uwezo wa kuuza 500,000 kwa siku. Akifika mahala anauza 500,000 kwa siku, baada ya mwaka atakuwa na akiba ya milioni 20, milioni 15. Huyu sasa ndio unaweza kumwambia kwa hii milioni 15 sasa na kuandaa na kutengenezea nguvu ya kibiashara. Nenda Uturuki kachukue nguo, nenda Misri kanunue nguo, nenda Dubai kanunue kitu fulani, nenda China kachukue biashara fulani. Ana msingi wa milioni 15 ambao akichukua kitu kutoka China akikileta sokoni, baada ya muda kitakuwa milioni 60, milioni 70, milioni 80, tamaki milioni 100. Unaambia sasa hapo ulipofika ndio tunakusaidia kwenda 200, kwenda 300, kwenda 500, ndio msaada unavyokuwa. Lakini wewe unamiliki genge la 300,000 alafu unamwambia shehe mimi nataka utajiri, wewe unatafuta tudanganyane.
Upige laki yake.
Haiwezekani hiyo. Hakunaga ndefu ya kutoka 0 kwenda 200, hamna. Lazima usabu tu 2, 1, 2, 3, 4, 100, 110, 120, 130, 150, 200. Ndio inavyokuwa kwenye hesabu. Ziko hatua za kupitia kuelekea katika hiyo hatua unayoitaka. Kwa mimi mara nyingi nimekuwa nikiwaelekeza watu hivyo, na nitumie fursa hii kuambia ndugu zangu, unapokuja kwangu unataka msaada wangu wa kiuchumi, unataka nikusaidie kuwa na maisha, cha kwanza kabisa lazima ujijue uko hatua gani. Uko hatua ya chini, ni kushauri kutoka katika hiyo hatua ya chini. Kwa sababu hata matajiri unaona leo alianza chini, Bakhresa hakuwa Bakhresa tu hapo alipo. Alianza chini, wanaojua alikuwa na kampuni, alikuwa anashona viatu, sio alikwenda kauza ice cream, sio alikwenda kauza hiki. Leo hajui hata magari yake pengine idadi yake ikoje. Lakini alianza chini ya kukurupuka tukafika hapo juu. Na wewe ukitaka mafanikio lazima kuna hatua unazipitia. Mtu mwingine anakuambia tu bwana, mimi nataka jini bwana. Mimi nataka jini la utajiri, nipe jini la utajiri nisaidie. Tusidanganyane. Unaweza kumiliki fuso la biashara la tani 10 wakati huna uwezo wa kununua hata bajaji kweli? Yaani kwambie nakupa jini anakupa utajiri, hali ya kuwa huna uwezo wa kununua hata baiskeli ya 100,000. Huko kudanganyana huko.
Wewe unapotaka maisha lazima kwanza uje tusaidiane, tushauriane kwamba we bwana, kwa hapa ulipo na kazi hii unayofanya kwanza tuichunguze. Kazi unayofanya na mazingira yako ya kinyota itakupeleka unapotaka, itakutoa. Inawezekana wewe umefanya biashara kwa kufuata mkumbo, umesikia watu wanauza labda mitumba sehemu fulani, au kanunua tu ukapeleka.
Sema inalipa hii.
Biashara haigwi. Biashara unatazama wewe na biashara ya mitumba mnaenda sawa? Ukifanya biashara hiyo itakufaa? Uza duka la hardware katika mtaa mmoja, mwingine anaongeza magari kwa hardware yake, wewe unafilisika, unauza na nyumba uongezee mtaji.
Sema huyu jirani yangu ndo mchawi.
Hakuna lolote, wakati mwingine wala si mchawi, ni kwa sababu tu wewe hukupiga hesabu ya biashara unayofanya, umefanya vitu kwa kuiga, umekurupuka. Kwenye maisha ukikurupuka kwa kuiga huwezi kufika hatua. Usifanye biashara kwa mazoea, fanya biashara kwa weredi. Usifanye kazi kwa mazoea, fanya kazi kwa weredi. Usione mwenzako tu kaajiriwa kawa katibu kata, mara kajenga nyumba mbili, na unaenda kuomba kazi serikalini katibu kata. Unaweza kuwa katibu tarafa nje ya katibu kata na ukajikuta unakufa na madeni. Lazima ujue mimi nani, nahitaji kupita njia gani na msaada wangu ukoje ili kufanikiwa.
Sawa, hapo hapo sasa ndio nitaka tuongezee hii hapa kidogo kuhusiana na ile tunayosema kuhusiana na nyota. Majina. Ni kweli yale mtu anaweza katathmini kwamba sasa hivi kwa nyota yangu hii nifanye biashara yangu hii, anaweza akaijua vipi sasa kwamba mimi kwa nyota yangu hii inatakiwa nifanye biashara hii? Kama vile ulivyosema uwezo ukaenda na fuso lako kutaka kusafisha abiria. Mtu anajijuaje kwamba mimi ni fuso, mimi ni basi?
Nataka nikuambie kitu. Hawawezi kujua hilo mpaka uwe na elimu kwanza. Unajua huwezi kulima kilimo cha kisasa wakati wewe mwanamuziki. Au bado hujanielewa?
Hapana kuelewa.
Yaani unataka kwenda kulima kilimo cha kisasa lakini umesomea muziki, inawezekana?
Hapana.
Unataka kwenda vitani kupigana wakati wewe umesomea kufundisha shule ya msingi, inawezekana?
Hapana.
Kinachotakiwa kujua kwanza, elimu ya kutosha juu ya wewe kuwa ni nani. Chochote ukitaka kufanya kilete matokeo, lazima uwe na elimu nacho. Kuwa na elimu ya hicho kitu ndio msingi wa kuleta matokeo sahihi ya hicho unachokitaka. Watu wengi wanaingia katika biashara, watu wengi wanaingia katika utafutaji, hawatazami wao ni kina nani na wanapasa kupita njia gani. Wanajikuta wanafuata mkumbo, kujifunza kufanya yanayofanana na wengine, kujaribu kama alivyojaribu fulani. Usione leo Dr. Sulle anatibu anapata pesa kupitia matibabu, kadhani na wewe ukiwa tu ukiingia tu kwenye matibabu unapata. Sio kweli. Wala usione leo samahani, nitataja mfano wa wachezaji wa mpira kwamba Triple C anagombewa Yanga na Simba, ukadhani na wewe ukijifunza mpira tu Simba na Yanga watakutaka. Sio kweli. Sio kweli. Kila mtu ana kipaji chake, kila mtu ana njia yake. Ile ndo Mungu kamwandikia yeye afike pale alipo kwa njia hiyo. So na wewe unatakiwa kwanza ujitathmini, mimi nani, njia yangu ya kupita ipi ili nifike malengo, lakini kwa njia yangu, sio njia ya mtu mwingine. Usione labda leo Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kafanikiwa kwenye urais, na wewe ukipewa urais leo leo utafanikiwa, utaboronga mpaka ujute. Watakuandamania mpaka kwenye mageti ya Ikulu. Ndo kanuni, kwa sababu sio fani yako, sio kipaji alichokupa Mungu. Mungu anakupa unachostahiki, hakupi unachotaka. Kwa hiyo watu wengi wanataka wapewe wanachotaka badala ya kupewa wanachostahiki, na hiyo ndio inawafanya kwenye maisha wanakuwa na ugumu katika maisha.
Sawa dokta, kwa hili hapa tunaweza tukamalizaje kama una jambo lolote la kuongelea tunapomalizia kuhusiana na hili la bahati na mafanikio?
Bahati na mafanikio vyote vinakwenda pamoja na kila mmoja ana nyota yake, lakini kama nilivyosema, kuna watu wana riziki ndogo, riziki finyu. Inaweza kuwa ndogo kwa maana ya nyepesi au ngumu. Lakini kitu kimoja Mungu alichofanya, kadari ya Mwenyezi Mungu inavunjwa na dua. Maombi yanaweza kubadili kadari ya Mwenyezi Mungu. Yaani Mungu anaweza kukuandika wewe ni katika watu wa riziki ndogo, lakini dua ya kicha Mungu ikikufikia, iwe ya kwako au ya mtu mwingine, inaweza kukuondoa kwenye umaskini Ukawa kwenye watu wenye kipato kidogo, ukawa kwenye kundi la watu wenye kipato kikubwa. Jambo kubwa ni kumtegemea Mwenyezi Mungu katika kila jambo na kujaribu njia za kukubadilishia maisha bila ya kuogopa kuferi. Watu wengi katika utafutaji wana shida ya kuogopa kuferi. Hakuna maisha bila kuferi. Kukosea ndiyo njia ya kujifunza. Ukiona unaogopa kukosea, maana yake wewe huhitaji kujifunza. Na unapoogopa kujifunza, maana yake unaogopa mafanikio. Mafanikio yako kwenye kuferi wakati wa kujifunza, ili ujue wapi ulikosea, wapi utengeneze, ili ufike katika malengo. Hata mimi ninayesema hapa leo na maisha mazuri na biashara nzuri na kula na magari na hiki, lakini yako maisha magumu niliyapitia na nilifeli mara kadhaa. Nilifanya vitu kadhaa vikafeli, nikakata tamaa, baadaye nikainuka tena nikajaribu, nikaanguka, nikainuka tena nikajaribu, nikaanguka, mpaka nimefika hapa. Wanaonijua mimi miaka ya 90 mwanzoni mpaka 2000 mwanzoni kabisa, nilikuwa natembea na basi. Natembea na basi. Lakini mimi tangu mwaka 2009, tangu 2009 mpaka leo, siku nilizopanda basi najua kwa kuzihesabu. Tangu 2009 mpaka leo, siku nilizopanda basi najua kwa kuzihesabu, na maanisha zaidi ya miaka 10 na siku nilizopanda basi nazihesabu. Nakumbuka safari fulani nilipanda basi, na nilipanda basi niliamua tu sitaki kuendesha gari au sitaki kuendeshwa, lakini tayari nishakuwa na usafiri. Lakini before ya 2009 nilipanda basi, hakuna basi ilikuwa silijui. Ubungo pale kila basi linanijua. Kulikuwa na rafiki yangu mmoja alikuwa na mabasi anaitwa Saidi Hudi. Mabasi yake yalikuwa yanaitwa Sabco Company Tanzania Limited. Yale mabasi mimi mpaka nilipewaga free pass. Yaani natembea bure kwenda kutangaza dini. Mungu amjalie kila la heri ndugu yangu Bwana Saidi Enzizo. Alikuwa na wafanyakazi mabasi yale, mtoto wa mzee Said, mzee Hudi. Alikuwa anatembea kwa free pass mle. Ili naenda huku, naenda huku, naenda huku. Yaani kila wiki mimi kwenye basi nimo. Tena wakati ule mbaya upati kitu, unajua ukiwa free unakaa tu pale kwenye benchi pale. Unaungua na injini mpaka unakoma. Lakini maisha yalikuwa hivyo. Sasa nilijaribu, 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 kisha Mungu akanitoa, akaniongoza. Hata wewe unayenitazama, hili linawezekana. Kikubwa ni kuchukua tahadhari, kujifunza na kutokuogopa kuanguka ili kufikia mafanikio ya malengo. Naam.
Okay, asante mtazamaji wetu, kama ni mara ya kwanza kutembelea channel hii, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.